Katika zote zilizokuwa safi, hapa ni safi zaidi. Sabasaba haijawahi kutokea miaka yote, lakini hii imekuwa adhimu katika zote. Salim mwanangu Ahmed langu jina katika kipindi cha Upendo. Tupo hapa kwa ajili ya kusambazia wewe upendo. Utakwenda kuwasikiliza wote ambao wao wamekuwa ndani ya upendo huo, lakini ndani ya upendo kuna mapenzi. Unajua nani alianzisha mapenzi? Kaa na mimi, baki humo. Ambazo sisi tumesha wahi kutokea. Sisi tuko Sabasaba hapa, tuna enjoy alafu bana, tunapiga story na kila mmoja ambaye ameweza kufika hapa viwanja hivi hapa. Miti your star uso bana, mimi naenda kwa zangu kwa Sister Irene Uwoya. Naomba kwanza unipishe hapo, alafu nikae naye naweza kupiga naye story mbili tatu hivi. Umeona bana, vitu vizuri kama hivi Unazunguka kote, alafu hapa na mwanangu umekamia kweli. Una hatari wewe. Bwana, hii chombo ya fundi blaza, so unafikiri masihara hivi hivi. Huyu hajatokea tu ghafla akawa hivi. Bwana, niko na sister yangu hapa Irene Uwoya, umeelewa vizuri. Dada Irene, kuna vitu fulani ambavyo vinakuwa vinatokea hasa kwa watu ambao wise people, kwa fursa mbalimbali, kila mmoja anakuwa anaipokea fursa na kila mmoja anaipokea kwa vile ambavyo anaona. Wewe fursa hii toka umeipokea, umeitizama kwa jicho gani?
Mimi nimeiangalia jicho la mbali sana kwa sababu kwanza nilikaa nikasema kwa nini hatukuanza mapema.
Okay.
Ya, lakini kikubwa ni mshukuru Zamaradi kwa kupata hili wazo. Ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Lakini nimefurahi kwamba ametupa fursa wasanii kwa sababu alikuwa na uwezo wa kufanya hivi afu akaita wafanya biashara tu wengine, lakini ametufikiria sisi.
Okay. Kabisa.
Huo ni upendo wa hali ya juu. Mimi nataka nimshukuru sana, lakini jambo hili nataka liendelee, lisiishie hapa, liwe la mwendelezo.
Okay.
Hii ni kama njia ametufungulia, kwa hiyo tuendelee. Lakini pia kwa wasanii ambao hawana biashara, nadhani kwao itakuwa ni changamoto.
Na
Kwa hiyo
changamoto gani ambayo unasema kwao wao itakuwa changamoto?
hiyo ni changamoto, niseme nini ni nini? What's that?
Mimi naona bado ni fursa, kwa sababu unavyofanya branding inabidi ukutane na watu.
Ni fursa ya
Life muda mwingine inategemea unamjua nani, nani anakujua. Umenifahamu vizuri. Sabasaba ina ma CEO wengi kishenzi ambavyo wakija hapa ukaonana nao unaweza ukapanga nao mbili tatu. Sio mbaya sana hata mtu ambaye hana biashara kufika katika sehemu hii na kuweza. Mimi nimeona hivyo. Wewe umesema kuna changamoto gani?
Of course, yeah, I know. Yani, I mean, nilichokuwa nataka kumaanisha ni kwamba kwa wasanii ambao hawajafikiri, hawana biashara, kwao iwe kama nini chachu, yes, kwamba wafikirie, waichukulie pia hii, waiangalie kwa jicho lingine kwamba yes, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji vitu vingine vya kutusupport kwenye kazi zetu.
Yeah. Chachu. Okay. Yeah. Kwamba nini kesho unafanya? Yeah. Yeah, okay.
Kwa hiyo nawashauri, imagine tungekuwa wengi zaidi, like tuko wachache wasanii ambao tunafanya biashara, lakini tungekuwa wengi zaidi, ina maana tungefika mpaka kule au tungechukua hata Sabasaba nzima.
Yeah. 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 Nzima yani.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo naona kwao hii ni kama waichukulie kama chachu, lakini kwa fans hii ni kitu kikubwa sana, apart from kuja kukaa na ambao tuko tunabadilishana mawazo, lakini nimechukua vitu vingi sana kutoka kwao ambao sikutegemea kama ninaweza nikakaa nikaongea nao nikapata vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Kwao. Yeah. Mm.
Kwa hiyo unakuta kuna mtu anatamani akuone, akwambie vitu fulani, akushauri, lakini hapati ile nafasi. Kwa hiyo mwenyewe unajikuta unajicheleweshea vitu kama hivyo. Kwa hiyo fursa
Yes, mimi najifunza kwako mambo kama matatu hivi. Irene, umekuwa ni mtu mmoja ambaye una upendo wa agape of course. Na ndio maana katika maneno yako unazungumza hapo umesema kwamba unatamani kama tungekuwa wote tuko hapa ndani. Na kitu ambacho umejifunza zaidi ni kwamba watu wa chini wana mawazo makubwa, ukikaa nao wanajaribu kukuwazisha, mnawaza, yani mawazo yao yanafikirisha of course.
Sana.
Na kuna kitu umekizungumza kuhusiana na swala la upendo. Huu upendo una utafsiri katika tafsiri ngapi? Kwa sababu upendo kumpenda mtoto, upendo kumpenda mama, upendo kumpenda baba, upendo kumpenda, umeutafsiri katika tafsiri ngapi? Kwa sababu upendo unaozaa mapenzi. Wewe umeutafsiri katika tafsiri gani upendo?
Yaani upendo ule like wa kibinadamu, like unajua yani maisha ya kuishi duniani ni upendo.
Yeah. Yeah.
Ndio huo naozungumzia, like kumpenda mwenzako na kumjali.
Okay. Naam.
Yaani kuto kujifikiria wewe, kutokuwa mbinafsi. Ndio maana nikazungumzia upendo kwa maana
Hii Sabasaba imefanyika hapa Dar es Salaam. Unaona ikiwa 88 ikafanyika Morogoro, Wewe unaweza kawa wangapi kufika kwenye ile banda pale ndani?
Bana, mimi nitakuwa wa kwanza. Nitakuwa wa kwanza kabisa kabisa. Yeah.
Bwana, ukitaka kuona kama hii ni tamu ya fursa, dada Irene yeye anasema atakuwa wa kwanza kufika Morogoro 8/8 kama itakuwa imetupendeza na imempendeza Mungu kufika hizo tarehe. Mimi nataka nizungumzie kitu ambacho watu wengi walikuwa hawafahamu. Sisi ukiachilia mbali ni wafanyabiashara, lakini sisi ni biashara. Yaani wasanii wao ni biashara. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo pia ni fursa kwa wadau wengi ambao walikuwa na maswali mengi. Mtu ana banda lake, labda tuseme NSSF, anatamani kufanya kazi na Irene. Pia hii ni fursa kwake pia kuja kufika kwa Irene kupiga naye story, umenifahamu vizuri, kuliko zamani angekuwa anamtafuta aende wapi afanye nini na nini. Nikikupa nafasi tatu, baba, mama na mtoto, upendo wa kwanza unaopeleka wapi? Kacheka. Irene kacheka. Yaani hiyo mimi tu nimeongea Gabo, lakini sasa inakuwa ndio mwenye mamlaka kaongea. Nataka upeleke upendo kwa nafasi hizi tatu, baba, mama, mtoto, unapeleka wapi?
Kwa wote.
Bwana, mama mkubwa ameshindwa kujikaza na ameshindwa kugawa pia upendo. Bwana, dada amegawa kwa wote, kwa maana ya kwamba ameshindwa kugawa. Mama mtu muhimu, baba mtu muhimu, mtoto ndo usimguse hapo, yani ndo weka mbali kabisa. Bwana, kitu ambacho kingine nataka nikwambie, nakupa fimbo magic stick ile pale, kwamba BASATA COSOTA, umeelewa? Yani BASATA COSOTA bodi. Yani wewe unataka upige wapi na wapi, yani ile ta ibadilike. Yani wapi ambapo unaona kuna changamoto, ile magic stick yako utaipiga, alafu bora pabadilike ili palete faida kwa namna moja au nyingine. Sehemu tatu hizo.
Bodi ya filamu.
Bodi ya filamu we. Bwana, magic stick ya dada Irene imekwenda kwenye bodi ya filamu. Kuna changamoto of course, masera kama hayo wao inabidi wapushi aende mbele, ifikie hatua tuweze kuona kama na sisi tuna sera rais. Mimi mara ya mwisho nilienda South Africa kwenye kufanya audition. Fanya audition pale ikawa changamoto, sera ya nchi yako inasemaje? Wanashindwa kunipokea mimi, umeelewa vizuri? Kwa mimi mwenyewe pia nakuunga mkono. Stick yangu na mimi ningepiga hapo hapo pap, hapo badilike pale palete vitu ambavyo sisi tunataraji kuvifanya. Dada Irene, Mungu anaumba na kaumba viumbe wengi sana. Katika viumbe wadogo wadogo, panzi, nyoka, mjusi. Wewe unaogopa mdudu gani? Hawa mende na nisomtaja hapa. Yaani Mungu sana anaumba viumbe, kuna panzi, nyoka, mjusi, kinyonga, chura. Wewe unaogopa kidudu gani?
Paka.
Paka. Kwa maana kama mimi nikimtoa paka hapa mfukoni, subiri basi kwanza. Msubiri basi kwanza.
Acha bwana Gabo msifanye mimi sitaki.
Sina mtoa paka mara moja. Bwana, ukubwa wote wewe anaogopa paka. Hata ule mlio ukilia nyao, matatizo yanakuwa makubwa kabisa kwa dada Irene Mwanangwa wa Uwoya. Mimi nashukuru sana dada Irene, na kitu kikubwa ambacho nasema kwamba mimi nakupa fursa hapa, sio mtu wa mamlaka, lakini nakupa fursa kwamba imekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwamba unakutana naye hapa, vupo anakuja hapa, wanakuja watu surprise. Jana kaja nani waziri mkuu, usiku tena akaja naibu waziri wa viwanda, akatokea naye pop kaja. Neno lako la mwisho kwake
Mi kwanza na mengi sana.
ya kumwambia
Mengi mno, mengi mno. Yaani acha tu. Mengi mno.
Bwana, mara ya mwisho kabisa sister alikuwa anataka isaidie nchi kwa namna moja au nyingine, awe ingewezekana awe mmoja katika watu ambao wadau wa hii nchi, aweze kugombea kufanya hivyo na aweze kuisaidia nchi. Ndio maana leo anasema ana mengi ya kuzungumza, lakini anafanana na samaki, ana mengi ya kuzungumza ila tu ana maji mdomoni. Shout out kwake Irene Mwanangwa wa Uwoya, lakini anaogopa paka, usahau nyau.